Sikuwa na jinsi kwa sababu nilikuwa na shida na kazi, ila shemeji yake alikuja kujua na akamwambia dada yake.
Ehe, kakangu, niambie.
Dada, kuna jambo moja nimekuita hapa nataka nikwambie.
Jambo gani?
Unajua wewe kama dadangu, nitaficha mambo mengine yote, lakini kuna mambo mengine lazima nifanyeje? Nikwambie. Unajua humu ndani kuna vitu vinaendelea kama mapicha picha fulani hivi sielewi.
Vitu gani? Hebu niambie kakangu, maana naona unazunguka zunguka. Hebu nenda kwenye point, unataka kuongea nini?
Hivi uko kuna muamini kweli?
Ndiyo, namwamini Koko. Anatupikia ndani. Anatufulia milango usiku anafunga yeye. Kwa nini simwamini?
Kabisa.
Ndiyo, kwani kuna nini? Na kama mtu angekuwa kutuzuru, muda tu angeshatuzuru. Na ndio maana bado tuko naye.
Dada unachukulia wepesi. Unajua kuna vitu unaweza ukawa unaviona lakini ukatamani kuviongea mbele za watu, lakini nafsi ikafanyaje? Kakusuta. Lakini hapa dadangu, mimi nakwambia nahisi kama Koko anatembea na shemeji.
Huyu mume wangu mimi?
Dada usipaniki sasa. Taratibu. Sasa ukipaniki ushaharibu mambo. Umeelewa? Lazima hili jambo tuliangalie kwanza linaendelea vipi, kwa sababu mimi ndo nashinda nyumbani. Wewe unatoka siku unaenda kazini, kurudi jioni au usiku. Kwa hiyo mimi nashinda hapa nyumbani hapa, yani kila kitu nakiona. Umeelewa? Kwa hiyo chunguza upate uhakika na mimi nichunguze. Mimi nimekwambia kama dada yangu.
Hivi unataka kuniambia kangu au unaongea ni uhakika ni?
Na uhakika nayo, yani na uhakika nayo kwa sababu mimi nimeanza kuchunguza kabla.
Unajua hii swala unaliongea ni zito. Litakuja kuwa zito mbele pia.
Kikubwa sisi tuchunguze hili jambo. Wewe chunguza na mimi nichunguze. Yaani niendelee kuchunguza kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa sababu wewe si ulikuwa hujui. Mimi hivi vitu nimeanza kuviona kabla. Sasa basi nikae kimya afu baadaye wewe ndo uje unibadilike mimi. Si ulikuwa unaona yanaendelea, mbona kuniambia? Nimekutaarifu ili kusudi tushirikiane mimi na wewe.
Sawa.
Umenielewa?
Nitalifanyia kazi, nitamchunguza huyu binti. Maana
Sio naenda kufanya kazi tu, najua kwamba nyumbani fresh. Kuna wafanyakazi wengine wanakuja sio kufanya kazi, wana mambo mawili. Ujiongeze dadangu.
Usiogope bwana. Mara moja tu tunaondoka.
Hapana baba, mimi sitaki.
Usiogope. Kitu gani? Usiogope, dakika moja tu.
Mimi sitaki baba, mimi naogopa.
Dakika moja tu.
Pole sana. Kwa hiyo umetokea?
Nimetokea Tabora.
Tabora. Du. Basi sawa, mimi nitakusaidia. Nitatafuta nauli ya Tabora urudi kijijini kwenu.
Hapana. Kijijini niliolewa na mume wangu aliniacha kwa taraka. Kwa hiyo hata kama nikienda sina sehemu ya kufikia. Wazazi wangu walishafariki. Tafadhali Naomba unisaidie niishi hapa.
Hiyo ngumu dada yangu, hiyo ngumu sana. Mimi nimepanga chumba kimoja tu, na kama unavyoona hapa ndo ninapoamkia, ndo ninapolalia. Kwa hiyo kuishi na wewe unadhani mimi nitakuweka wapi? Hii nyumba sio yetu. Ingekuwa yetu angalau ningesema hata nitakuweka kwenye chumba cha wanawake. Lakini kama ninavyokuambia hapa nimepanga.
Hapana. Mimi niko tayari kuishi na wewe hapa hapa, lakini sio kurudi nyumbani tena. Kama nishakueleza, sina sehemu ya kwenda. Wazazi wangu washafariki na yule mume ashaniacha muda tu. Kwa hiyo naomba unisaidie kakaangu, kwani sina sehemu ya kwenda kwingine. Na wewe ndio mtu ulionisaidia mimi, ulioniokota. Nitaenda wapi? Mazingira yote mimi ni mgeni.
Basi sawa. Nitakachokifanya nitakuacha wewe ulale humu ndani. Mimi nina rafiki yangu nitamwambia tulale pamoja mpaka tutaangalia huko mbele itakavyokuwa. Vipi? Umeshakula?
Hapana, sijala.
Bado. Sawa basi ngoja nikakufanyie mpango wa kula kwanza. Alafu dakika chache zijazo nitarudi.
Sawa. Haya, sawa.
Nakuja. Odi, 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 odi.
Wow. Karibu.
Asante, vipi?
Safi, niambie.
Poa za hapa.
Safi, karibu.
Asante.
Mbona umechelewa leo kuja? Nimepika chai, chakula cha mchana. Hujatokea.
Unajua kule napolala kwa rafiki yangu kule alikuwa na kazi, kwa hiyo nikawa namsaidia kidogo.
Ah, okay. Mambo hayo kufanya paka mchana usije hata asubuhi.
Nisamee bure.
Kwa hiyo inabidi vote ule kwa pamoja.
We. Sina tumbo hilo.
Ah, okay sana kutania.
Sasa Koko, unajua nimekaa nimefikiria nikaona hizo nguo mwisho wa siku zitakuchanikia mwilini.
Naam.
Kwa hiyo nimekuletea hizi nguo, nimekununulia, zitakusaidia.
Wow, umeletea zawadi. Ah, asante nashukuru.
Asante.
Ah, asante. Sasa samani nisikusumbue, naomba ukaniwekee ndani nimalizie kuosha vyombo je kutengee chakula.
Okay. Usijali. Bye, sawa. Poa.
Haya poa.
Mimi niko ndani basi.
Haya poa.
Aisee, hongera yako, unajua sana kupika.
Kweli eh?
Alikufundisha nani?
Mama yangu ndo alonifundisha.
Acha.
Najua sio Nyamwezi mambo ya milenda milenda nini.
Kweli nimekubali. Chakula kitamu sana.
Kweli eh? Chakula tu viko vingine vitamu zaidi ya chakula.
Mambo ya maneno yako sasa.
Mimi nakwambia ukweli.
Nawe. Asante, nimeshiba.
Mungu akubariki.
Amina.
Naomba niondoke sasa hivi maana jioni si unajua imefika, mshikaji wangu lazima nimpitie pale kijiweni kwake. Tukae kidogo, tupige story, alafu tukalale.
Hivi Kubo, maisha yetu tutaishi mpaka lini?
Yapi?
Kila siku unakuja asubuhi, unaondoka, mchana pia unashinda, unaondoka. Mimi nimechoka kulala peke yangu. Nahitaji uje hapa tulale wote.
Sasa Koko, wewe mwenyewe unajua chumba chenye kimoja, kuna godoro tu mle ndani, hamna hata kiti. Mimi nitalala wapi sasa? Angalau ningekuwa na hivyo vitu basi wewe ningekuacha ulale kwenye kitanda, mimi ningelala kwenye kiti.
Usijali, tutalala wote kitandani. Usijali kuhusu hilo, tutalala wote.
Ah. Sasa Koko, tutawezaje kulala wote wakati hatuna mahusiano yoyote?
Sikiliza Kubo, mimi ni mtoto wa kike, wewe ni mtoto wa kiume. Unawezaje kwenda kulala nje ukaniacha mimi ndani peke yangu? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba uje tulale wote.
Koko, kiukweli unanipa wakati mgumu sana. Wewe ni mtoto wa kike na hiki chumba ni kimoja, na ndio maana mimi nikachagua kulala kwa rafiki yangu ili nikuache wewe ulale hapa. Sawa, nitajaribu.
Sio utajaribu, inabidi uje. Alafu leo usiku kuna zawadi nzuri sana nimekuandalia kwa ajili yako.
Basi naomba niende kwa rafiki yangu nikachukue begi langu. Si unajua mashuka yote yako kule.
Haya sawa, haina shida. Basi nenda, usichelewe kurudi.
Aya, ila nije saa ngapi?
Njoo saa 1.
Takuja saa 5.
Hapana bana, njoo saa 1.
Mimi sitaki watu wanione huku.
Usichelewe bana, unaogopa nini?
Eh? Shakunywa uje. Pesha. Sasa kidogo tufagie hapa. Ah, Kubo vipi? Mbona ruzi mingi nini le? Wa nyumba zingine hazipigwi miruzi, sina kuja na miruzi leta majoka humu ndani.
Oya.
Na una vibe leo.
Hatari.
Vipi?
Leo najisikia, yani najisikia mtu tofauti sana yani.
Ndio unakuwa una vibe. Una vibe kuja hapo una vibe tu miruzi mingi nini?
Oya, sio poa.
Eh?
Sio poa. Koko leo anahitaji tukalale wote.
Ah?
Na ameniambia kuna zawadi anataka anipe. Wewe unahisi ni zawadi gani?
Du. Kakutamkia kabisa leo utakatulale yote.
Si ndio hivyo kama ninavyokuambia yani.
Eh bwana. Kwa maana leo getoni leo utupi mguu.
Leo utalala peke yako leo.
Kubo. Eh bwana. Unajua? Eh? Hebu nifungukie kwanza wangu, nifungukie kwanza.
Nasikia. Mimi nimekuja kuchukua begi langu, au sio? Nikarudishe nyumbani, then kuna sehemu niende, alafu usiku ukishafika sitoki nyumbani.
Du. Begi lako nakupa maana yake mimi nishachoka, mimi kigoza mkono wa kushoto huku ndevu, huku kivinilavu, huku kwa kiume.
Kwa leo ndo unasema maneno hayo, sio?
Soka ukejeli leo uhakika.
Acha kunichelewesha.
Eh?
Kaletee begi kwanza, kuna sehemu nataka niende afu. Si unajua?
Leo mwanangu uhakika au sio? Maana leo urudi leo.
Leo utalala peke yako, mimi sirudi.
Ah, leo ile.
Kama Ronaldo.
Leo uhakika. Ah! Mwanangu uhakika leo. Ah, oh, ili hapa. Ili hapa.
Haujapunguza kitu?
Hata kimoja. Sasa mimi nguo zangu hizi hizi.
Hata kimoja.
Mimi kivaa koti, kivaa elementi kijiweni.
Basi fresh.
Sema leo sijatoka tena kufanya usafi.
Sasa ngoja mimi nikaangalie mchezo unavyokwenda.
Mchezo
Mimi nitakupa yaani kila kitu nitakuwa niki, au sio?
hapo goli. Angalia. Poa poa wewe.
Oya, kesho.
Fresh eh?
Kesho nitakupa nani mambo yote yanavyokwenda.
Manake leo urudi si ndio?
Kesho tena hiyo. Fresh.
Ah wala. Kubo.
Oya.
Ah, mimi mwenyewe nimejua tu kwa sababu mtoto wa kike unajua ka peke yake, mtoto wa kiume geto moja kama zingine ndo kama hivyo atabadilisha. Eh bwana.
Shatiki tayari. Ah, mimi nimejua tu kwa sababu kukaa na mwanamke na mwanaume lazima si azije.
Asante kwa kuja.
Ah, sawa.
Fumba macho na zawadi yako.
Zawadi?
Ndio.
Unanipa hapa hapa?
Hapa hapa.
Aya. Nafumba.
Fumbua.
Kaa chini. Chini.
Vipi, unaikumbuka?
Chakula mbona hamna ndani?
Uliniachia hela kula au ulitaka nipike mawe?
Unaniambiaje? Wewe mwanamke. Umenisahau. Umenisahau.
Afu sikiliza nikwambie za moyoni. Mimi maisha kupigwa nimechoka. Jana umenipiga kipigo ambacho si akistahili unipige. Kazi kunidhalilisha mtaani, mimi sina mtoto. Hivi ni maisha gani tunayoishi?
Ndio. Ina maana kama uzai niseme. Wewe nimekutolea mali ili uje humu ndani kuniletea mtoto.
Mahali? Mahali, sikiza nikwambie, hata wanaume wenzio vile vile wanaweza kayatoa. Kwa hiyo sio maisha ya kunipiga kwa sababu umenitolea mahali kwetu ndo unakuja kunipiga hapa nyumbani kwako. Au ulinitolea mahali uje unipige kila siku humu ndani?
Umeniambiaje?
Nirudishe kwetu.
Umesemaje?
Nirudishe kwetu.
Hivi nikwambie mara ngapi kuhusu dharau? Nimekwambia sitaki dharau. Ina maana umeniletea tena dharau eh? Umenisahau? Sasa umenisahau.
Nimechoka maisha. Mungu taniwe.
Nilikwambiaje?
Hivi jana ulivyonipiga bado tu hujatosheka unaniua.
Nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Ndio, au komi, au komi. Unaletea dharau unaniambiaje? Unaniambiaje? Kwa hiyo umeshaanza tabia mbaya.
Hapana. Mungu utaniua mimi.
Unatembea na wanaume, unatembea na wanaume. Ongea. Niambie. Nikwambia hizo habari sizipendi.
Unaniua mimi.
Unaletea dharau. Nani unamjibu?
Nakufa.
Nani unamjibu? Unamjibu nani? Kila siku mimi nakupiga kwa sababu ya majibu yako mabovu. Wewe unamjibu nani?
Mungu unaniua mimi.
Utanikoma.
Nirudishe kwangu, nimetaka kupigwa kila siku.
Kufa, kufa nakwambia. Kufa. Mbona wewe kila siku nakupiga?
Unaniua.
Ingia ndani.
Unaniua mimi.
Ingia ndani. Ingia.
Mungu.
Twende ndani. Twende. Nakwambia utanikoma.
Ulimpiga sana dada yangu bila sababu za msingi.
Wewe mjusi. Bado hujalala.
Yaani wewe unanirudia saizi mchana umelewa? Hapa kwangu hii.
Unasemaje? Unasemaje? Hey, hii nyumba mimi ya baba yangu kabla hajakufa niambia kaniachia ulisi, alafu unasema mimi nisingie ndani.
Yaani wewe saizi mchana hivi kweli?
We vipi? Fungua bwana. Nini? Unasemaje?
Pombe zako huko kwangu uingii.
Yaani nakwambia wewe mwanamke, mimi nikiingia humo ndani humo yaani patakuwa patoshi.
Nishasema ndani ya uingii. Huwezi kuingia unanilalaa saizi mchana mwanaume
Nitavunja mlango mimi niingie huo. Nitavunja mlango.
ndani uingii.
Fungua mlango.
Pombe yako huko huko.
Nani una uhakika kama mimi nimelewa?
Umelewa saizi mchana, saizi mchana unirudia umelewa nyumbani.
Nimelewa.
Hivi kweli huko huko mjomba yako pesa huko.
Wewe mwanamke, yaani nikiingia humo ndani ujue nitakuumiza. Umenisahau eh? Eti
Nasema hivi, saizi mjomba nirudia umelewa kweli? Huko huko.
Wewe mwanamke, hebu. Ona ina maana unakuja mimi hii nyumba yako yako wewe. Kwani hebu John, wapo leo utanikoma. Hebu njoo. Wewe mwanamke.
Majirani saidieni mie. Nakufa. Naomba talaka nenda kwetu. Majirani saidieni mie mwenzenu.
Talaka sitoi kama kuondoka.
Naomba talaka yangu niondoke.
Ondoka. Ah, nenda. Nenda. Nenda mpumbavu. Jusi wewe. Na usirudi. Ukirudi na kuua.
Ah, Tausi. Vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba. Unafika muda?
Ndio.
Mbona uko hivyo? Eh?
Mjomba, mi nimekuja huko ninakotoka sio kuzuri. Yule mwanaume kanipiga. Kanipiga sana, kipigo ambacho hakikustahili anipige.
Anakupiga.
Ndio.
Hivi huyu kijana ni wa aina gani? Kumbe ni mshenzi hivi. Anakupiga kwa kosa gani?
Ananipiga kisa sizai.
Masuala ya mtoto hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sasa unakuja Tausi kwa kitu hiko.
Hapana mjomba, mi sio hivyo, ila yani yule ananipiga, yani ananipiga pasipokuwa na sababu. Sasa kama ni tatizo ni mtoto mwenzangu, nikimwambia tukae basi chini tuyaongee, tujue tunafanyaje, hakuna. Yeye akienda kwa kirudi amelewa ni kipigo, akija hakuna cha salamu sijui, yani anakupiga tu bila sababu.
Ndoa ina changamoto kubwa sana. Yaani lazima uvumilie. Yaani vitu vingi vinatokea. Kwa hiyo inatakiwa uvumilie kama mwanamke. Sasa kitu kama hiko tena unarudi sasa inakuwaje? Sawa, la mtoto ni mpango ya Mungu. Mimi nakuomba rudi.
Mi kule sirudi, mi nataka nirudi nyumbani.
Niko kitu sihitaji kusikia.
Dada, anko.
Nirudi nyumbani.
Koko. Vipi?
Hatari vipi anko? Shikamoo.
Marhaba.
Vipi? Safi, niambie dadangu.
Poa mzima.
Mzima uko poa?
Safi za mjini.
Anko za hapa.
Sasa hapa nzuri, karibu sana bwana.
Asa naona mmenenepa sana.
Naona umetushtukiza.
Kwa kweli kijijini kuzuri sana.
Hata mjini pia pazuri. Unaona unang'aa. Mambo mazuri bwana.
Vipi dadangu?
Umependeza mdogo wangu. Safi.
Mbona uko hivi?
Hamna, niko sawa tu.
Sijakuzoea ukiwa hivyo. Yaani hauna furaha kabisa.
Hamna kweli mdogo wangu, sijali.
Kweli eh? Niambie anko.
Karibu sana. Mara ndio sasa hivi narudi shamba hapa na namkuta dada yako hapo. Ndio.
Vipi mazao yanaendeleaje shamba?
Nashukuru Mungu.
Nimekuja kusaidia kuvuna.
Karibu sana anko wangu, karibu.
Aya, asante anko. Safi tu.
Kwema kabisa.
Kwema.
Umetukumbuka leo mdogo wangu.
Nimekumisi sana dada yangu. Nimekumisi sana kiukweli.
Kweli eh? Nimekumisi pia.
Yaani nisema hapa nikifika kwa anko, yaani sikai, lazima nije kwa dada kwanza.
Umepata bahati umemkuta hapa hapa.
Kweli eh? Nimefurahi jamani kuwakuta wote. Yaani niliwamisi sana kiukweli.
Kweli. Karibu sana mdogo wangu tu.
Ukaona itoshi, ukaamua kumdhulumu uhai wake.
Oi, mwanamke una kufa. Kwani kwani uelewi? Kwani uelewi? Mimi nakuua. Leo utanikoma. Kwani kipigo anapokupiga usikie leo. Leo koma leo. Una leo usikie. Wewe. Wewe. Utausi. Unajifanya mjanja. Unajifanya mjanja, amka. Wewe, amka. Wewe unajua unajifanya unajua.